Bwana akikupeleka kwenye kazi, kwa jinsi ya kibinadamu umeomba kazi, kwa jinsi ya kiroho Mungu amekupeleka kwenye kazi. Nasema hivi, kisikusumbue, kuna watu 3,000 kwenye interview. Mungu hakupeleki kwenye interview, anakupeleka kwenye kazi. Ila mfumo ulioko lazima upite kwenye interview, lakini ameshaamua ni ya kwako. Kwa hiyo yeye ndiye atakayekufundisha namna ya kuomba, hekima ya namna ya kujibu wale watu watakaokuwa wanauliza maswali yote. Wanafikiri ni kwa nini wakina Danieli walikataa kula chakula cha mfalme? Ni kwa sababu walikuwa wanaenda kazini, walikuwa hawasomi kubahatisha, walikuwa wanasoma wakijua kwamba kuna kazi. Tusije tukajinajisi tukiwa madarasani, kwa sababu tutaharibu position kule, tutaharibu wakati wa kwenda kwenye mtihani. Unasema ni kwa namna gani? Kwa sababu pamoja na kwamba wamekaa darasani, walikuwa wanashindana na wenzao waliosoma wanamwabudu Mungu mmoja. Walipofika kwenye interview, wakawekwa kwenye kikao cha interview na